Hi guys, karibuni tena, ni Dr. Saru. Na leo nimekuja na topic nyingine mpya ambayo ningependa tuweze kuiongelea, ambacho ni kitu ambacho nimekiona sana watu wengi wakiwa wanataka ufafanuzi. Kwa mfano, ukimtembelea mama mjamzito ama mama ambaye amejifungua saa hizi karibuni, je, ni vitu gani ambavyo unapaswa kufanya na vitu gani ambavyo havipaswi kufanya? Kabla tuendelee zaidi, ningependa kuwapatia stori yangu mwenyewe. Kama kwa wengi ambao wamekuwa wakinifuatilia mtandaoni wanajua kwamba mimi ni mama wa msichana mmoja mrembo sana ambaye nampenda mwanangu, na mtakuwa mkimuona sana kwenye channel yangu kwa sababu kuna channel yake ambayo nitailink hapo chini. Mkitaka mnaweza kwenda kuona zile stories zenye huwa anasema. Lakini kile kitu kilinishangaza ni wakati alikuwa kachanga na kama wiki 2 wiki 4 hivi na nikidhania kuna watu wengi walikuja kunitembelea kwa sababu nilikuwa kwa mama ili kuweza kuuguzwa. Mimi ni wengi wa wanawake ambao wamejifungua kwa njia ya upasuaji na si kwa sababu nimependa. Ningependa sana kujifungua kwa njia ya upasuaji wakati mwingine, lakini kwa saa hizi ama kwa wakati huo, wakati nikijifungua mwanangu ilikuwa kwa sababu daktari wangu, hata daktari anaonanga daktari mwingine, na wakati huo daktari wangu alikuwa ameona kwamba itakuwa bora zaidi tukijifungua na njia ya upasuaji kuliko njia ya kawaida, kwa sababu mtoto alikuwa compromised kidogo. Story for another day. And for those people who ambao tukiwa refer kwa gynecologist, obstetrician, mnaanza kuleta mambo mengi, oh, wanalipisha hela nyingi, sijui nini, mnajua kwanza akisoma shilingi ngapi? Story for another day. Lakini personally I would like to really thank my gynecologist kwa sababu amenishikilia mkono kama mzazi. Eh? Mimi amenifanya kama mtoto wake na pia mtoto wangu kama mtoto wake. Story nyingi sana lakini tutaongelea. So as I'm coming back to my own personal story ama kuwahadithia story yangu kuhusu wakati nilipojifungua na watu walikuwa wanakuja kunitembelea pale kwa mama. Kuna mwanamke mwingine nafikiri pia ni kama tunahusiana kulingana na vile mama aliniambia, siko sure, ambaye pia ni nesi ama muuguzi wa wagonjwa. Kitu cha kwanza wakati alimchukua mwanangu akambeba bila hata ruhusa ya kuniomba, aliniambia nimetoka shift mimi usiku, naomba nimshike huu mtoto. Hata sidhani kama alitumia naomba, alisema wacha nimshike mtoto haraka ili niweze kufanya nini, niweze nikaenda nikapumzika. Mimi ni mama mpya, naweza kuwa daktari ndio, naweza kuwa nina matakwa yangu, naweza kuwa nina vitu ambavyo ninahitaji, lakini kuna mgeni amekuja kutembelea, alafu tena pia isitoshe ni mtu ambaye mnahusiana na unajua Uafrikani vile mambo yanakuwa. Kwa hivyo nikampatia mtoto, dakika 2 hazijapita akaanza kuniambia, kumbuka niko na wiki 2 ama wiki 3 tu nimetoka kujifungua na upasuaji, na wakati wa mimba yangu nilipunguza karibu kilo 12 hapo hivyo, between kilo 8 kilo 12. Kawaida huwa watu wanaongeza kilo 8 na 12 wakati wako na ujauzito, lakini mimi zangu zilienda zikipungua kwa sababu sikuwa na appetite na pia nilikuwa nafanya kazi mno. So akaniambia, unajua mwanangu alipojifungua alianza kufanya mazoezi siku ya kwanza, lakini yeye alijifungua kawaida. Nasikia wewe ulipasuliwa. Kwa hivyo jibidishe, maanake naona ile tumbo litakuwa kubwa zaidi. Kama anaona video hii ama mtoto wake najua ataangalia video hii, atajijua ni nani. Naomba ajue kwamba tumbo langu saizi limekuwa kubwa zaidi na mwanangu ana miaka karibu anafikia miaka 7. Kwa hivyo tumbo halina uhusiano na uzazi. Tumbo ni mimi mwenyewe kujitafutia. Kumradhi. Kitu cha pili ambacho alisema ambacho kimefanya zaidi nifanye video hii, niko na mada tatu ama vitu vitatu ambavyo vimefanya nifanye video hii. Kitu cha kwanza ni kwa sababu ya kwamba mtu anakubody shame ama anakuongelea kuhusu uzito wako wakati wewe umetoka kujifungua saa hiyo. Kitu cha pili aliongelea kuhusu uzito wa mwanangu. Ananiuliza inakuwaje wewe unaongeza kilo lakini mtoto hana kilo? Huyu mtoto ni mwepesi sana. Sitawaambia kilo za ambazo nilimzaa mtoto wangu, lakini alikuwa na kilo za kutosha na amenyonya mpaka miaka 2 maziwa yangu, na amekuwa mtoto ambaye ako na afya njema sana. Kwa wale ambao wanamjua mwanangu wanajua kwamba ako na afya. Daktari wake ambaye ni daktari wa watoto ambaye ni mzuri sana, ambaye na mimi namshabikia, ambaye amekuwa mwalimu wangu wa kunifanya mimi pia nitake kuwa daktari wa watoto, ana acknowledge kwamba mwanangu amekuwa vyema. Ila nesi huyu kwa sababu ako na practice ya muda mrefu kwenye Kuwa muuguzi wa wagonjwa, akaniambia kwamba mwanangu kilo zake ni chache, nahitaji kuongeza maziwa. Jambo la tatu ambalo limefanya nifanye hii video hii ndio watu wajue ni sheria gani ama ni tips gani, vitu gani ambavyo unafaa kumwambia ama kufanya ukienda kutembelea wazazi wapya. Nimeona rafiki yangu mwingine ambaye naomba mwende mkamfollow, anaitwa Zohra, amekuwa akifanya video nzuri sana TikTok na Facebook kuelimisha watu kuhusu mambo ya uzazi, mambo ya parenting, mambo ya mimba, mambo ya kutekea kuhusu watoto wachanga, na alikuwa amefanya video hii ya tips za watoto wachanga na ni vitu gani ambavyo unafaa kufanya wakati umeenda kutembelea mtu ambaye amejifungua karibuni. Kwa hivyo tuende kwenye topic, and I'm sorry this was a bit dense, but I had to like decompress because considering nakwambia mwanangu anaenda kufikisha miaka 7 ni kitu ambacho nimekiweka ndani ya roho muda mrefu. Nashangaa mbona utamwambia mtu, na huyu si nesi mwanamume, ni nesi mwanamke, anakuambia kwamba unahitaji kupunguza tumbo ama mwili wakati uko wiki 2, wiki 3 umetoka kujifungua. Akili yako haijarudi hata sawa, wachana na mwili wako, kizazi hakijarudi sawa, bado kali kutoka damu, na mtu anakuambia kuhusu weight loss. Do you understand? Kwa nini saa nyingine wanasema wanawake sisi wenyewe ndo tunajiumiza kwenye sisi wenyewe? Anyways, kitu cha kwanza, wakati unataka kumtembelea mtu ambaye ametoka kujifungua saa hizi, uliza ruhusa. Piga simu either kwa mme wake, mzazi wake anayeishi naye, ama mtumie ujumbe. Usimpigie yeye mwenyewe simu, muulize, naweza kuja kukutembelea? Juzi juzi tu nime rafiki zangu ambao pia ni wa karibu na roho yangu wamejifungua, nimeenda kuwatembelea hospitali, nikamwambia naweza kuwatembelea lini nyumbani, wakanieleza kwamba kwa sasa tungependa mpaka mtoto afikishe miezi 3 akiwa nyumbani, ama aliniambia 6 ama 3, sikumbuki, ndio uje umwangalie mwanangu. Na sikuchukua offense kwa sababu ni mtoto wake. Kwa hivyo uliza kwanza, naweza na nilitumia njia ya mme wake, naweza kuja kumwangalia mtoto lini? Mme akasema mimi na mke wangu tumeamua mpaka mtoto afike miaka fulani ama afike miezi fulani, kumradhi, ndio tunakubali wageni. Kwa hivyo jambo la kwanza, tafadhali uliza, naweza kuja kukuangalia? Usikuje tu ati kwa sababu wataka kumsurprise. Unamsurprise nini? Atashapata surprise yake kubwa kwamba amekuwa mzazi kwa sasa, umeelewa? And I'm sorry that hii video inaweza kutoka kwamba ina hisia nyingi, emotions ziko juu, ni kwa sababu hatupatiani grace, neema inayohitajika katika ule uumbaji ama kusaidia katika uumbaji wa kiumbe hiki. Kitu cha pili, usilete maua. Kwa mfano sasa nimejifungua, niko hospitali, badala ya maua, kama hiyo hospitali inaruhusu kuleta chakula, ni afadhali umletee mtu chakula kuliko kumletea maua ama kumletea zawadi akiwa hospitali. Na mambo mawili kwa ajili hii ni kwa nini? Ukiniletea maua ama ukiniletea zawadi tayari za mtoto nikiwa hospitalini, tayari kumbuka niko na mizigo yangu ambayo nilikuja nayo hospitali. Tena nahitaji nibebe na mizigo yako ambayo umeniletea na mwingine na mwingine, kwa sababu hamna etiquette ya kujua mtu ambaye amejitoka kujifungua anahitaji vipi, mnaniletea. Nahitaji kuwa na mizigo mingi ya kutoka pale hospitali. Ndiyo, mara nyingi karibia kila mtu siku hizi ana gari, kwa sababu imekuwa kama ambaye ni necessity, sorry, kumradhi. Lakini sio kila mtu ambaye ako na gari. Kwa hivyo usimletee mtu mazawadi mengi hata kabla ya ruhusa ya kuambiwa kama unafaa kuja. Sawa? Kitu cha tatu, watu wanasema hello, umesikia Dr. Saru anajifungua mtoto mwingine, amekutuma nani? Kitu cha tatu, do not spread anyone's good news. Wacha yeye mwenyewe ajipostie wa kwanza, eh? Wacha yeye mwenyewe apigie watu ambao anafikiri anahitaji kueleza kuhusu information ile ya kwamba kweli nimejifungua, umeelewa? Lakini wewe huna haki ama hauna radhi ya kuanza kusambaza information ya wenyewe. Kitu cha nne ambacho naona ni muhimu sana, heshima. Kwa mfano huyu mwanamke ambaye alikuja akiniambia kwamba anahitaji kupunguza uzito ama anahitaji kuongeza uzito wa mwanangu, hakuwa na heshima na mimi na hakuniheshimu mimi kama mzazi. Yeye aliona kwamba yeye ni mzazi wangu pia, kwa hivyo ana uwezo wa kuniambia kitu kama hicho. Lakini hakuna mzazi wangu ambaye aliniambia kitu kama hicho. Mpaka leo hakuna mzazi wangu ameniambia kuhusu kupunguza uzito. Ndiyo, mimi kama daktari naelewa kwamba uzito ni kitu ambacho kinakuwa sensitive kwa watu wengi, ambacho ni kitu ambacho Kama mtu kweli anakujali, anafaa kueleza kwamba unahitaji kupunguza uzito. Wewe mwenyewe kama ambao unajua unafaa kupunguza uzito. Kwanza shout out kwa rafiki yangu mwingine mkuu ambaye itabidi pia ameomba ruhusa yake. Ruxy ni mtu ambaye amejifungua mara kadhaa na kila masaa akimaliza kujifungua hahitaji kuambiwa na mtu mwingine punguza uzito. Ni rafiki yangu, sijawahi mwambia punguza uzito. Yeye mwenyewe anajua, anachangamka, anang'ang'ana na punguza uzito wake. Kwa hivyo mtu akiwa amejifungua, tafadhali keep your comments to yourself and be respectful, okay? Kitu cha tano ambacho ni kitu watu wengi wanafikiria kwamba nimekuja kutembelea, kwa hivyo nimeenda kwa Saru, hata hajatuandalia chai, hajatuandalia mandazi, hajatuandalia chochote, tumefika tu, hataki hata mtoto wake ashikwe. Even if you're coming to my house, try to be the host. Kama wewe ambaye nimeweza kukuruhusu uje kumwona mwanangu watu wa kwanza kwanza, unafika unauliza, naweza kwenda nitengeze chai tunywe sote? Kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu, labda hata jikoni langu unalijua vizuri kunishinda. Unaenda unatengeza chai, naomba naende jikoni nikutengezee chai, nikuandalie chai. Naweza kwenda kuandalia chai? Ndio, tunywe sote. Ndio, ingia rafiki. Unaenda unatengeza chai, unakuja mnaandaa, mnajifurahisha nyote, unamsikiza mwenzako. Na katika hiyo kitu cha sita hicho cha kuhost ama kuwa kutaka kusaidia ukiwa pale nyumbani, cha sita zaidi, I mean cha saba zaidi ni usaidizi. Ukifika pale jaribu kusaidia. Ukipata nyumba inakaa vipi nini, usianze kutoa opinion zako, mbona hapa kuko vipi. Unaombe rafiki yangu, je, naweza kusaidia kusafisha nyumba? Offer your help. Umeona? Saidia kupanga panga, kukuta kukuta, fagia nyumba, uondoke. Kitu cha nane, usikae hapo masaa mengi, si kwako pia. Na huyu mwanamke ana mambo mengi, amechoka. Unafika pale, unafanya kile kimekuleta, unaona mtoto ambaye italeta point ya namba 9, unaomba kushika mtoto. Ukinyimwa kushika mtoto usikasirike, kwa sababu mtoto sio wako. Umekuja kama rafiki kuja kunisupport ama kuja kumsupport yule mama. Kwa hivyo usimshike yule mtoto kama hujapatiwa ruhusa ya kumshika yule mtoto, sio? Kitu cha 10, umepewa ruhusa ya kumshika yule mtoto. Wewe umeingia ndani ya nyumba, ukitoka kwako kule ulikotoka una homa. Unafikaje kwenda kumuona mtoto wenyewe wakati wewe umefika ukiwa na homa? Kwa hivyo kitu cha 10, tafadhali ukijua uko na homa yote ya maambukizi, please usiende kumuona mtoto wenyewe mchanga. Ambacho utafanya kitu cha 11, abujibuji, ngojea kwanza mama, tafadhali kaka, ndugu, tafuta mtoto wako alafu mpige hawa mabusu yote ya dunia nzima. Mtoto wa wenyewe ukienda kumuona hakuna ruhusa ya kumpiga mabusu mtoto yule. Tumeelewana? Point number 12. I think this is going to be very, very emotional roller coaster for me because so many things that happened to me when I was a first time mom, and I didn't know these were all wrong things for people to do. Umeona? Nafikiri tumefika saizi kwenye point ya 12. Kitu cha 12, mwache mwanao nyumbani ama wanao nyumbani. Usikuje kwenda kumuona mama ambaye amejifungua karibuni, umeleta watoto wako na labda wako pia ni wadogo ama ni watundu. Umeona? Wanapiga nduru huku, mwanamke wenyewe haelewi, anapata stresi, oh, maziwa yanakosa kutoka, sijui ni mambo mengi. Umekuja kuomba kumuona mtoto wa rafiki yako, nenda ukamtembelee bila kuleta watoto, ndo usilete kelele nyingi. Pia hawa wanawake wanahitaji kurelax na kupumzika na kuweza kuendelea kupona. Kitu cha 13, msikize ule mwanamke anahitaji nini kutoka kwako kama rafiki. Eh? Manake mara nyingi watu wako na mahitaji mengi sana. Anaweza kuwa hata labda ameshaanza kuingia into postpartum depression, of which a lot of colleagues of mine who are based here in Kenya na wengine ambao hata si wa hapa lakini bado they're still doing this YouTube business, wamefanya video nyingi kuhusu postpartum depression. Maybe unahitaji kujifahamisha zaidi kuhusu jambo hili. Kwa hivyo ukifika pale ukipata mwanamke wenyewe ametulia, wewe pia tulia, msikize. Nikusaidie vipi mama? What can I do? Unatakaje? Wacha maswali mengi sana, msikize ule mwanamke kama ana tatizo, na kama wewe kweli ni rafiki ambaye amekukubali uweze kuja kumuona mtoto wake among wale watu wa kwanza, atakueleza kile kitu ambacho kinafanya ama kinafaa. Jambo la mwisho ambalo wengi huwa tunalisahau, Mara ya kwanza, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ndo tunajifanya tunataka kuwa marafiki wa karibu, wa kuja kumuona mtoto anaendelea vipi na mama anaendelea vipi na familia inaendelea vipi, udaku tu. Miezi kadhaa ikipita, mitatu, sita, umesahau kuhusu rafiki yako ama yule mama ambaye alijifungua. Kitu cha 13 ambacho nitaki emphasize sana, baada ya miezi, wiki, after umemvisit huyu mwanamke, you can text them. I prefer texts, especially for postpartum women. Usimbombard na simu. Simu zina hizo kelele peke yake. Labda mtoto ndo saizi amepata nafasi kidogo ya kulala. Muulize kwenye ujumbe, naweza kukupigia? Manake mazungumzo ni mengi, ama nilikuwa naomba naweza kukuona leo, nikutembelee wakati gani, uko sawa? But always just try to keep in touch with this woman so that you know kama anaendelea vipi. I hope from my personal experience and all the stories I've told you about my friends, you'll be able to learn something from this video. Next up, we're going to be doing 10 or 13 things, vitu 13 ama vitu 10 ambavyo unafaa kufanya ili kuwezesha wewe kulala haraka na vizuri. Na pia kuna wanawake wameniomba nifanye kuhusu kifafa tena, but nikali kuifikiria ile kifafa ambacho kinasababishwa kwa sababu ya joto kupanda mwilini. Kwa hivyo nitawaambia ama mtangoja, kama huja subscribe ama hujaweka notification bell on, utajuaje ni video gani inayokuja? Weka sasa hivi ndio next time, maanake hizi stories zitaendelea kuongezeka. Na nimerealize ya kwamba vitu vingi ambavyo naviongelea hata mimi mwenyewe nimevipitia, either kama mzazi ama mama, mzazi mama that is, ama kama daktari ama kama rafiki ya mtu. Kwa hivyo I will be putting a personal touch going forward to be able to explain ama kuelezea zaidi hizi story na ni vitu gani ambavyo mnafaa mna expectiwa nyinyi kama wananchi wa kawaida. Usifanyie mwenzako kama ungetaka kufanyiwa hicho. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, love and love.